Tumekuja plenary lakini tumekuta hakuna watu wamekuja, clerk hayuko, speaker hayuko, hakuna leadership, hakuna mtu wako huku. Pia members of the speakers panel hakuna mtu wako huku. So hata bunge tumekuwa bunge, hakuna kitu imeendelea. So tumetoka tu hapa. Na siku ya jana tumekuwa huku na tulikuwa na motion yenye tulikuwa tumeleta kwa hii assembly ya Murang'a yenye tulikuwa tumeteua Mheshimiwa Kamunyua na Mheshimiwa Karo waingie katika Murang'a County Service Board kwa sababu wiki 2 zilizopita tulikuwa tumeleta motion nyingine hapa County Assembly ya Murang'a ya kutoa wale wawakilishi wenye walikuwa wanatusimamia katika Murang'a County Assembly Service Board ambaye ni Mheshimiwa Warispa na Mheshimiwa Wamwea. Tulikuwa tumewatoa kwa grounds nne. Ground ya kwanza ilikuwa vote of no confidence. Ground ya pili ilikuwa incompetence, ya tatu ilikuwa financial mismanagement na hiyo ingine ilikuwa misrepresentation. Na after tumewatoa walienda katika UDA tribunal wakapeleka kesi huko, wakapeleka kesi ingine pale Murang'a High Court, na ile kitu ilifanyika, hawa watu walikuwa wanatolewa kwa sababu ya financial mismanagement, vile waheshimiwa ama MCAs na staffs wa Murang'a County Assembly hawajakuwa wakipata mishahara kwa miezi 4, hawajakuwa wakipata allowances. So sisi tumesema hii bunge haitaendelea mpaka Mheshimiwa Mwea na Mheshimiwa Warispa wajiondoe ama watoke katika Murang'a County Assembly Service Board. Hiyo maneno ingine wanajaribu kuleta viongozi wa hapa Assembly, speaker, clerk na leadership, ati kuleta maneno sijui MCAs wanapigana nini na nini. Hakuna kitu kama hiyo ilikuwa inaendelea. Jana tulikuwa tumekuja vizuri, tumekaa house business karibu 8 hours kutoka asubuhi, kwa sababu hawakuwa wanataka hiyo motion iende pale assembly ya kuleta new members wa service board. Sasa wakati hiyo motion ilikuwa inaenda, wakaleta vurugu, wakaleta hiyo mabarua, na sasa ile kitu ilitokea, waliita polisi wakakuja kututoa bunge. Nasema kama mtu amechaguliwa kama MCAs hata pale National Parliament ama Senate, polisi hawezi kuingia kutoa MCAs ama mtu amechaguliwa katika bunge. Polisi waliingia huku wakatumia nguvu kupita kiasi, ndio maana unaona kulikuwa na hiyo uharibifu wa mali, kwa sababu polisi waliingia mpaka plenary wakatutoa huko, wengine wakagongwa, kama niliumizwa mguu na MCAs wengine waliumia.
Tulikuwa na shida ya County Public Service Board. Kuna Madam Warispa na Honorable Wamwea. Hao watu wawili wamekosa uaminifu na wamekosa kuwa wakitusaidia ama wakiendelesha ile kazi tuliwapatia katika hili bunge. Sasa wanatumia pesa ya umma ama pesa ya waheshimiwa na njia yenye haifai. Sasa tukachukua hatua ingine ya kureplace wao wenyewe, tukawareplace na Mheshimiwa Karo na Mheshimiwa Kamunyua. Wakati ilifika saa 8 ili tuende tumalize hiyo kazi, walienda wakatuletea court order, wakasema koti imekataa tuweze kubadilisha na tuweke wale watu tunaona wako na uaminifu katika hii bunge. Wakaleta court order, wakasema hiyo staying order wanafaa waendelee kutusaidia na kutufanyia kazi. Na kwa vile wamekosa uaminifu na kwa vile wamekuwa wakitumia pesa ya waheshimiwa na njia yenye haifai, na sisi tumeshikana mikono kama waheshimiwa tukasema ya kwamba hili bunge la Murang'a halitaendelea kamwe mpaka wale watu tunaona wako na wanaweza tusaidia na wanaweza tusimamia, Mheshimiwa Karo na Mheshimiwa Kamunyua wakuje waingie ndani ya County Public Service Board ili tuweze kuendelea.